Wanaenda huko wanaumia, wanateseka, wanateswa. Mtu anaenda huko anakuwa mgonjwa, hakuna kupelekwa. Mostly waangalie mahali na kupelekwa hospitali. Mara nyingi hawapeleki wanadada hospitali, unapewa madawa tu, madawa tu. So waangalie sana, wasisitize hilo jambo. Hizo kesi za wanadada kukufa mara nyingi ni kutopelekwa hospitali. Ukiwa mgonjwa kitu unapewa ni Panadol. Uwe unaumwa mgongo, unaumwa kichwa, unaumwa kifua, ni Panadol. So serikali iangalie hilo jambo sana, wanadada wanaumia wengi sana kutopelekwa hospitali. Unafanya kazi mingi, unachoka, unaumia, lakini matibabu hamna. Ni wachache sana wanapelekwa hospitali, wachache sana.
Naambia wenye dada zao wako nchi za ng'ambo wao waaminifu kwa kuwawekea mali zao na pesa zao vizuri.
Hata wewe nikuulize, kuosha choo ya mwenzio ni rahisi? Ni rahisi?
Una
Si rahisi.
Si rahisi.
yaani kuiosha je, ameweka hapo ama unamuosha?
Unaweza pata haja ni haja iflash ama upate imechafuliwa. Sio rahisi kuosha. Niko kama mpira narushwa huku mara enda huku mara enda huku. But all in all, I thank God amenisaidia. Na wale wachache ambao wamesimama na mimi pia nashukuru. Sio rahisi. Kuacha ukiwa mtoto sio rahisi. Hakuna mtu anakubali kukaa na mtoto wa mtu. Mtoto anahitaji mama na baba. Lakini hata mimi mwanzo nilikuwa nasema nasikia Saudi Arabia wanatesa watu, mara watu wanakufa, sitaki, siendi. Lakini nilifika mahali nikaamua, nikasema litakalo na liwe, na nikaomba Mungu.
Hello guys, call me Burudi Elvis ama ukipenda Elvis Nyama Ndogo. Leo hii nimejumuika na
Sharold Avasha,
Sharold Avasha, nataka atupee safari yake, jinsi alivyotembea na maisha yake venye ilikuwa Saudi Arabia. Join me, and if you have a story you wanna like to share with me, feel free. Just follow me. Facebook najulikana kama Elvis Nyama Ndogo, YouTube Elvis Nyama Ndogo, TikTok, kila mahali Elvis Nyama Ndogo. Join me and support this brand, we grow together. Sharold Avasha. Kuna mwenye anajiuliza anatoka wapi?
Kakoi Village,
Kakoi Village iko wapi?
Kakoi Kona, Kakamega County.
So, safari ya kwenda Saudi Arabia ilikuwaje?
Kwangu haijakuwa mbaya, ilikuwa salama vizuri, tulisafiri salama, nimerudi salama. Nashukuru Mungu.
Nani aligharamia malipo ya hii safari? Na at the end of it, how will it?
Hii safari yule anagharamia ni yule anayekuita. Visa unatumia kutokana na bosi wako ndiye anakuita. So yeye ndiye anagharamia safari yako.
At the end of it?
Safari yako anagharamia kulingana na contract, unafaa kulipiwa ndege kwenda na kurudi. Hufai kujigharamia mwenyewe. Lakini kuna wale watakusumbua. Watakusumbua.
There was this rumors that kuna some agency inafanyia biashara na those girls wenye wanatafuta kazi in Gulf nations. Sema wanakwambia you should, ukienda ndege haijalipiwa but some amount will be deducted from your salary ukiwa huko.
Kuna wale wako hivyo, that's why nasema lazima uangalie jinsi unaenda nayo. Kuna wale wanaambiwa hivyo, lakini kulingana na sheria na mkataba wao ndio wanafaa kulipia. Hufai kutoa chochote, hufai kutoa chochote.
Every transport nini nini yafaa wa negotiate na wakaramike.
Yeah, hao ndio wanagharamika. Na kutoka huku unafaa kulipiwa kila kitu ukienda.
Kuna mwenye anatazama na anajiuliza ni vigezo vipi vyenye inaweza changia ndio mtu akaenda kutafuta kazi huku nje.
Kuna changamoto Kenya kwa sasa, kuna kazi, watu wamesoma, kuna kazi. So that's why tunaona heri tutoke tuende tutafute nje tupate riziki.
Umespend Saudi Arabia muda kwa those 24 months, that's 2 years, eh?
24 month.
Kuna kitu yenye uli experience maybe on your side on a positive?
Mandhari mazuri, wana kila kitu kizuri huko. Haswa wameshinda Kenya bali kabisa. Ni nchi ambayo imeendelea sana. Imeendelea kabisa.
How did you survive? Tukicompare you are a Christian.
Inabidi uvumilie. Maanake ukienda nje wenyewe unavumilia, unafuata yale wanamini. Ndio mimi sikukuwa na shida yote. Kwenda kutoka sio rahisi haswa ndani ya nyumba. Ukitoka unatoka nao unarudi unarudi nao. Alafu mavazi inafaa uvae mavazi marefu na sio ya kubana. Wengine uniform, kama mimi nilikuwa na uniform na mavazi mengine.
Toka huku mlitoka watu wangapi mkienda?
Timu yangu tulikuwa watu 5 kutoka kwa agency yetu tulikuwa watu 5 pekee yake. Na so far sijaweza hata ku connect na yeyote yule mmoja ambaye tulienda naye. Sababu ukifika mnatawanywa sasa, kila mtu anakuja kuchukuliwa na bosi wake.
Time yenye uli arrive Saudi Arabia, ulispend kwa airport muda wa masaa mangapi before ukuje uchukuliwe?
So mimi nikifika kwenye agency ya huko sikukaa sana, hata sikumaliza lisali moja. Walikuwa washanikujia.
Maybe kwa wale wenye huwa wanaenda huko alafu wanapata changamoto, maybe ni wapi penye huwa wanakosea?
Inategemea. Ukienda huko yafaa uwe mpole na ujue ni nini kimekutuma huko. Sio mtu wa kurukaruka huku na huku. Manake makosa yanaweza kupata vyovyote vile. Kidogo tu utapatikana na kosa na hapo ndipo kunatokea shida. Ukienda wewe ni umeenda kazi, fanya ile kazi imekutuma huko, utakuwa sawa. Lakini ukienda uanze huku na huku, utafaulu kuishi huko.
So in these 24 months umestay, ulimiss family?
Hey, lazima nyumbani lazima unamiss. Hata kwa mwezi mmoja ukiwa mbali na familia lazima tu utamiss familia. Naomba Mungu basi tunavumilia.
How was your experience with your boss? Alikuwa mbaya au?
They were friendly, wote walikuwa friendly so far. Sikuona makosa. They were friendly.
So did you meet any, ulimeet wale wenye tuseme wametoka bara zingine wamekuja pia kutafuta huko kibarua?
Yeah, kwa hiyo familia nilikuwa nafanya nayo, kuna Mbangladesh alikuwa, alafu baadaye kukaja Waethiopia wawili.
But the family yenye ulikuwa unafanyia kazi ilikuwa friendly.
Yeah.
Na uliaisikia ama any mwenye aliwahi kwa project niambie penye niko na napitia haya magumu?
So far sikuonana na mtu ambaye anasema hilo. Sikuona.
Na tuseme in case umeenda huko alafu tuseme kuna that communication yafaa ufanye huko home, ulikuwa unafanya?
Piga simu lakini mostly nafaa wawe Imo. Imo ndio nzuri na nini WhatsApp so far sasa wamekataa. Wanaona sio legal. So Imo kwa wingi ndio nimekuwa nikitumia mimi. Hata hapa sijaongea na watu kwa wingi, mara nyingi ni Facebook, WhatsApp, Facebook, WhatsApp. Lakini kuongea tu moja kwa moja sio rahisi vile. Lazima kuwe na mtu ana Imo basi.
Hivyo ndio ingekuwa rahisi. But changamoto na teknolojia, ukiangalia wazazi wengi na ukiangalia taifa yetu haikuwa imeadapt.
Yeah. Kwa mara nyingi wao wako na wifi na huku najua lazima mtu anunue bundles, so kuna tofauti kiasi. Huko ni vile nimekuambia ni watu wameendelea, wanashinda hii ya Kenya. Wengi sana wameendelea, wachache ndio hawajaendelea.
Na ukiangalia upande wa sheria kulikuwa na sisitizo ama?
Sheria zipo, sheria zipo. Hata wewe mwanadada ukienda kufanya kazi una sheria zako, so usiwache wakunyanyaze kwa sababu pia una sheria zako na una haki zako pia.
Na in case umenyanyaswa kama you as a lady, kulikuwa na mikakati umeweka wenye ungeripoti nayo?
Ukienda ulienda kutumia agent. That's why nasema mtu akitaka kwenda mostly sisitiza uende na agency, sababu ukienda bure bure hata Kenya haikutambui kama umeenda. So enda na agency ambayo iko registered na Kenya, wanajua kuna agency. Ukiwa na shida you call your agency then wanakushughulikia.
Maybe tu kitu yenye uliona ya tofauti tu kabisa Kenya na huko Saudi Arabia.
Kwa wingi wao wanakula mchele. Hakuna sima rahisi, sio rahisi. Mimi hata nikienda sijala sima, nimerudi kula huko sima. Mchele kwa wingi.
Their food mostly ni vitu ziko wanahitaji, ziko packed, so sio kama za huku mingi. Vyakula vyao vingi sio hizi kama za huku.
Kwa ule youth mwenye ako hapo nje, you can just tell him ukijua chenye kimekupeleka huko na utasurvive.
Yeah. Wewe vile umeenda umefuata nini? Fanya ile kazi umeenda kufanya, kuwa na bidii yako na uombe Mungu sana.
Bora wafuate right protocol, wakuwe na agents mwenye ako registered.
Yeah. Uende na agency, usiende hivyo hivyo, mtu asikudanganya tu kuja nikupeleke, hapana. Make sure umeenda na contract, umeenda kupitia agency yoyote ile iko registered na Kenya, hapo utafaulu na ufuate kilichokupeleka, utasurvive.
And did your family support wewe kwenda Saudi Arabia?
So far mimi sikwambia mtu, nilijitoa tu manake natafuta hela. So nilienda, walijua wakati naenda.
But wanasema kwa kila safari lazima maombi na dua ya mzazi ikuwe.
Mimi am an orphan, so I've been living my own life. Hapa ni kwa ndugu yangu ndio tulikuwa tukiishi na, so yeye ndio niliambia I'm living.
Oh. So your brother amekuwa like your guardian for all these years, eh?
Yeah.
For how long?
My parents died long time ago.
Oh, sorry.
Long time ago, ni miaka.
But kwa hizo changamoto
Tumeng'ang'ana, Mungu ametusaidia, ametufikisha hapo salama.
hadi hapa ulipo.
Yeah, tunashukuru Mungu. Sio rahisi.
Exactly. Kabisa.
Sio rahisi, lakini Mungu amesimama na sisi.
Kuna those my viewers wana watch, eh? Kuna wenye wamepitia changamoto, sema walipoteza wazazi venye umetuelezea mwanzo, wakawa wanapitia ile ugumu. Maybe tu word of encouragement kuwaonyesha tu yale yenye wanapitia, ipo siku yataisha.
Hapo siku hapo ni kuamini Mungu na unaomba Mungu sana. Hata sisi tumekuwa huko, tuliacha tukiwa watoto, but Mungu ametusaidia tumefika hapa. Na tunashukuru. So ni Mungu tu, wewe ni kuamini Mungu, ipo siku. Ni kuamini Mungu, maanake hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Kila jambo lina mwisho wake, na kwa kila jambo kuna sababu. So ni kuamini Mungu na unaomba zaidi, Mungu atafungua njia, utakuwa salama. Na sio rahisi, ila ni kuvumilia na kuomba Mungu.
Alafu while mkiwa huko Saudi Arabia, do you have any welfare yenye mko group together like this group from Kenya, you can chat, mnaweza pigana simu through email?
Mimi sikukuwa na any group, but kuna groups ziko, huwa naziona WhatsApp, naziona Facebook. Kuna wale wako na groups, lakini mimi sikuwa na group yoyote, sikujoin any group. Yeah.
Why?
Ni vile si labda sikuona, sikufurahishwa labda.
Ama it's just on a personal, si ule mtu tu ukiona kaka link ya group unajua.
Yeah. I'm not that type.
Na kuna different groups, eh?
Yeah.
Tuseme kuna ukiwa huko kuna wale wako kwa those groups kujuliana tu hali, I'm like from Kenya. Kuna wale wametoka huko wamerecord success story ama bad story, but bado wamekuja Kenya. They have their own organization. Have you ever thought kujoin, kuwa join?
Bado nafikiria, inshallah kama nitarudi lazima nitajoin.
Ama hawajai ku approach mwambie mjue?
Ah, kuna wale wana advertise. Ukienda TikTok unapata wana advertise, ukienda WhatsApp unaona wana advertise. But ni vile labda sikuwa na ile roho. Sinza napenda kuishi maisha yangu labda.
Na upande wa serikali kuangalia hizi agencies zenye zinapeleka Wakenya alafu baadaye wanajipata matatani, naweza waambia wasiende.
Hapo mtu angukia tu mtu mbaya, lakini serikali sioni kama ina shida. Ila serikali pia fai tusaidie wanadada ambao tunaenda hata wandugu. Serikali pia fai tuangalie maslahi yetu. Mostly wengi hatupati watu wazuri, so inafaa wafuatilie kabisa hayo mambo. Wanadada wanaenda huko wanaumia, wanateseka, wanateswa. Mtu anaenda huko anakuwa mgonjwa, hakuna kupelekwa. Mostly waangalie mahali na kupelekwa hospitali. Mara nyingi hawapeleki wanadada hospitali, unapewa madawa tu, madawa tu.
So waangalie sana, wasisitize hilo jambo. Na hizo kesi za wanadada kukufa mara nyingi ni kutopelekwa hospitali. Ukiwa mgonjwa kitu unapewa ni Panadol. Uwe unaumwa mgongo, unaumwa kichwa, unaumwa kifua, ni Panadol. So serikali iangalie hilo jambo sana, wanadada wanaumia wengi sana kutopelekwa hospitali. Unafanya kazi mingi, unachoka, unaumia, lakini matibabu hamna. Ni wachache sana wanapelekwa hospitali, wachache sana, lakini wengi hawapelekwi hospitali. Unapata umelemewa kabisa mpaka mtoto anaaga, na ni kitu angeweza kusaidiwa.
Your memorable experience while in Gulf Nation?
So far so good. Sikuwa na jambo. Okay, nilikuwa na changamoto, lakini kuna mambo pia. Mandhari ya huko mazuri, kila kitu kiko sawa. Watu wanapenda tu sherehe sherehe. So far so good.
Your worst experience ni hata hutaki kukumbuka.
Kutolala na kazi nyingi. Kutolala na kazi nyingi hapo basi.
The highest time nimefanya kazi imekuwa kwa muda wa masaa mangapi kama hujalala?
Mimi haswa nimefikisha hata 38 hours bila kulala.
Umesimama tu.
Kufanya kazi tu. Nyingi wao ni watu wana shughuli nyingi usiku. Unapata kama sasa ukienda wamelala. Ikifika jioni ndio wanaamka. Kwa mara nyingi kazi zinakuwa mara nyingi usiku. Alafu wakiwa na watu sherehe sherehe mara tupati pati, so hapo ndio utapata utafanya kazi mingi sana au utafanya masaa isiyostahili.
Na maybe ukiwa against juu maybe kwa contract umesign 8 hours.
Na contract nayo wamesign 8 hours, lakini sasa ukifika huko utafanyaje?
Ni wewe na mdosi.
Contract inasema masaa 8, hata yangu ilisema masaa 8. Lakini sasa ukishafika huko basi ni hivyo, wewe na bosi wako. Kukula sikuwa na shida, nilikula. Kuoga sikuwa na shida, nilioga. Sabuni ni yao, mafuta ni yao, kila kitu wao ndio wananipatia, sikuwa na shida hapo. Ila upande wa kazi tu na kutolala hapo.
Na wale wapasia hata wale wapasia hakuwahi kumbana nao.
Mostly mimi nimekuwa indoors. Mara nyingi ni ndani. Ukitoka unaingia ndani ya gari, unashushwa pale mnaenda, tena unarudi ndani ya gari, unarudishwa nyumbani. So labda kama kuna mahali nimezunguka ni ile wamepeleka watoto park kuangalia watoto basi.
Yeah, hiyo macho tu au kuwa notice yenye inakufuata kama ya CCTV. Oh.
Mimi nimefuata kazi, sijafuata kuangalia.
Kuna wale haya huwezi kosa.
Hata kama wako sijui, maanake hakuna mtu alituma ujumbe, so sijui.
Anasema unatuma ujumbe ukipata namba.
Sikupata. Kivyangu mimi sikupata.
My listeners, wale wenye kuna wale wanapitia changamoto hapa na pale, word to of encouragement, especially kwa wale wenye wame give up kabisa, maisha imekuwa yamewafikisha mwisho.
In life you should never give up. Never give up. Wewe ni kufocus na unaamini na unaomba Mungu, ipo siku utafaulu kimaisha. Usiwahi give up katika maisha. Wengi tunge give up, lakini tunaomba neema, Mungu ananeemesha na anatenda. Mostly ni Mungu tu. Kwa kila jambo Mungu tu. Sababu hata mimi singefaulu kama sio uwezo wa Mungu. Kufika mahali nimefika, maisha yale nimepitia, singefaulu, sio rahisi. Ila Mungu amesimama na mimi na amenisaidia. Toka niache nikiwa mtoto, nimekuwa mtu mzima. Mungu amekuwa akisimama na mimi.
Kuna those wenye wamekusupport all through kwa hii journey yenye umetembea kufikia hadi umri wenye uko saa hii. One word alafu washukuru.
So far siwezi sema nini. Nimepitia changamoto pia mimi. Nimekuwa kama mpira narushwa huku, mara enda huku, mara enda huku. But all in all, I thank God amenisaidia. Na wale wachache ambao wamesimama na mimi pia nashukuru. Sio rahisi. Kuacha ukiwa mtoto sio rahisi. Hakuna mtu anakubali kukaa na mtoto wa mtu. Mtoto anahitaji mama na baba. Sio rahisi. Being a total orphan sio rahisi.
Ila nimekuwa Mungu amekuwa akinisaidia, na kuna wachache walikuwa wanajitolea kunisaidia, na naombea Mungu awabariki sana. Wale walijaribu kusimama na mimi, Mungu awabariki sana.
To your friends wenye wanakutazama.
Tell them watie bidii, waombe Mungu, na kama kuna mtu ana roho ya kwenda, usife moyo, jaribu bahati, jaribu bahati yako. Hata mimi mwanzo niliambiwa mara nyingi sana, miaka mingi nilikuwa nakataa, lakini wakati ilifika mahali nikasema wacha nijaribu bahati yangu. That's why nilienda. Lakini hata mimi mwanzo nilikuwa nasema nasikia Saudi Arabia wanatesa watu, mara watu wanakufa, sitaki, siendi. Lakini ilifika mahali nikaamua, nikasema litakalo na liwe, na nikaomba Mungu.
Kwa parents ama wazazi ama guardians wenye bado wako na, nasema bado roho yao inakuwa ngumu kuachilia mtoto aende ajaribu in the Gulf Nation.
Kama kuna mtu ana mtoto anataka kwenda, yeye ni kuamini Mungu, asifungie mtoto, manake haujui ataenda akutane na nini. Ni kumwombea na umfungie na roho yako. Kwa Mungu, just bless your daughter or your son, then Mungu atafanya. Usikuwe na negative thoughts at all, sijui nini. Always be positive. Mungu atatenda.
Maombi na Mungu atatenda. Kwa wale wazazi maybe mostly wana assume tu Gulf Nation lazima tu mtoto wangu ataangukia makono mabaya.
Kama kuna mtoto, mtu ana mtoto anataka kujituma ama mwenyewe unataka kujituma, usiwe na mawazo kwamba nitaangukia mkono mbaya. Wewe omba Mungu, mwambie Mungu, nataka nijitume, ila naomba unifungulie njia nipate mtu mzuri, nipate watu wazuri, kuishi nao vizuri. Utafaulu. Ukiwa na negative whatever, utafaulu. Wewe ni kuomba Mungu akusaidie uangukie.
So
Mtu asiwe ati na uoga wa kwenda. Tumeenda wengi na tumerudi salama. Ndio kuna changamoto, yes kuna changamoto. Ila ni kuomba Mungu sana.
Unaweza advise any youth mwenye ako maybe hana job, angetamani kwenda Gulf Nation, kutoa that notion that maybe in Gulf Nation kuna lazima mabaya yaripotiwe.
So far mimi naweza kuambia kama mtu ana roho ya kwenda, ajitume. Kwa sababu sio wote wabaya na sio wote wazuri. Na ukienda fuata kilichokupeleka huko. Usiwe na huku na huku, hapana. Huko huta survive ukiwa hivyo. Wewe tulia, fanya kazi yako iliyokupeleka, kisha sheria, haki zako usifuatilie kabisa. Maana ukienda una mkataba umeenda nao, hujaenda hivyo hivyo. So pia wewe zingatia haki zako, utasurvive. Ukiwa kurukaruka huku na huku, utafaulu. Utafaulu kabisa.
Mimi ni James Avasha Bebera, dada yake Sharon. Ambia wenye dada zao wako nchi za ng'ambo, wao waaminifu kwa kuwawekea mali zao na pesa zao vizuri, wasikuwe wa kuharibu, ili haujui huko ako namna gani, maslahi yake yako namna gani, na vile anafanya kazi huko kunakaa aje. Akikuja ndiye anaweza kuwa mwenye kuambia vile kuko. Nashukuru kwa dada yangu kufika kwenye amefika nyumbani, na Mungu ni mzima, kwa sababu kuna wengine wanaenda huko wanashindwa kurudi, wanapata maneno tofauti tofauti, lakini huyu dada yangu amerudi akiwa salama. Nashukuru.
Guys, mmesikia safari ya Raquel Chemunyenyi. Ameshare tu his a bit, lakini ni mengi wanapitia. Kuna wale wanaenda Gulf Nation generally wanaangukia pasuri, kuna wale wanaangukia sahani mbaya. Alafu jambo mostly amesisitiza, jua ni nini imekupeleka huko. Mapenzi achana nayo, nini nini nini, bora tu jua ni kazi imekupeleka huko, fanya kazi yenye kulingana na masharti. Alafu make sure before you travel uende in any outside country, make sure kuna that agency yenye inakusimamia, ndo in case of anything ama jambo likuja kutokea, kuna that agency yenye inaweza kusimamia. Even the country embassy inajua You are somewhere na they can locate you. Alafu kitu moja amesi government of Kenya na serikali kwa ujumla, tafadhali wakiwa huko nje pia jaribu kuangalia, mnafuatilia maslahi yao. Wanakuwa wagonjwa, wanapitia yale magumu, hawezi pelekwa hospitalini juu ni painkillers tu. Maybe mtu amevunjika mguu na unapewa tu painkillers, Panadol ama nini, haitasaidia. So pia ngesi serikali na serikali zingine pia, if kuna mko na wafanyikazi wako outside the country, mnajaribu kufuatilia ikiwa on a weekly basis ama on a monthly basis, mnajua how they are faring on, ndio ikuwe rahisi. So hata changamoto ikiwa zinaanza kutokea, inakuwa rahisi kutrace our girl ama our countrymen ako located hapa na hapa, inakuwa rahisi kufuatilia. Thanks Raguel for sharing your journey na appreciate sana.
Hata mimi nashukuru kufika hapa. So kushare hiyo journey yangu, nashukuru. Kuna watu watajifunza moja mbili. Nashukuru kufika kwenye hapa.
Guys, thank you for following our conversation. I'm called Burudi Elvis ama ukipenda Elvis Nyama Ndogo. Kama bado hujasubscribe to my channel, feel free, follow me Facebook, subscribe to my YouTube channel, TikTok Elvis Nyama Ndogo. And guys, if you have a story you wanna share on this platform, feel free. I'm just a call away. Just call me. I'll have to link up and we will organize and I will give you opportunity. Thank you guys. Bye till next time. So your vacation iko karibu kuisha. So you are still bado niende siende.
Bado niko katika harakati.
Huyu baba watoto unamwacha wapi?
Ako kwake ana maisha yake aliendelea. Ana maisha yake aliendelea. So I'm still single
And searching.
and searching. Mtu anaweza ona umerudi ati una pesa. Sio sote tunarudi na pesa. Sio sote tunarudi na pesa. Sababu ukienda lazima kuna kitu kinakupeleka huko. Kwa sasa Kenya kazi hazipo, ziko chache. Na kama kuna mtu ana roho ya kutoka, atoke tu. Asiwe na mawazo mengine. Atoke aende ajitume, atafute. Sababu riziki lazima kila mtu atatafuta na kila mtu anahitaji riziki yake. Kwa kama kuna mtu ana roho, jitoe. Jitoe ndio utafute. Na uombe Mungu sana. Haswa Mungu, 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 omba Mungu sana. Na kila kitu itakuwa sawa.